Januari hii Jehova, tunakushukuru Jehova kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya amani, kwa ajili ya riziki. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Jehova. Asante kwa ajili ya utoshelevu ambao uliachilia ndani ya familia zetu, ndani ya kanisa. Tunakushukuru, tunakushukuru katika jina la Yesu. Haramashiki taramasia horikandaramasikilibosaya. Asante kwa zawadi ya ulinzi. Ni wewe tu Mungu uliyetulinda, sio kwa akili zetu Bwana. Asante kwa ajili ya uponyaji katika jina la Yesu. Magonjwa hayo hayo tuliyoumwa, kuna wengine wamekufa, lakini Mungu umeachilia uponyaji juu yetu Bwana. Tunakushukuru, tunakuinua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante mfalme wa neema, asante Mungu mwenye enzi yote, katika jina la Yesu. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya makanisa yetu yenye unaikulisafisha
Tena damu yako e Bwana, damu yako e Bwana uliyoimwaga pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la makosa yetu, ishuke jioni ya leo, iondoe uovu wote, iondoe makosa yote kwa jina la Yesu Kristo.
Haramaseka rimanderebosakai ribosekeriandaramakoya rimaseketarabosaka rimamamaseketarabosia rimataramanderebosaka riboseketarabosia. Mungu, jioni ya leo tunaingia malangoni mwako kwa shukrani, kama ulivyosema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 12 ule mstari wa 4, na katika siku hiyo mtasema, shukuruni Bwana, litieni jina lake, yatangazeni matendo yake katika mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Nasi siku ya leo Bwana tunakushukuru Mungu kwa yote uliyoyatenda mwezi wa kwanza. Hakika tumekuona Bwana, hakika tumekuona Bwana, tumeona neema yako Bwana, tumeona ukituvusha Bwana, tumeona ukitusaidia, tumeona ukitupigania.
Askofu wa makanisa New Life in Jesus Christ Church kwa kuweza kunipa fursa hii ya kuweza kuleta neno la hamasa katika siku hizi nne za kufunga na kuomba. Ninaamini ya kwamba Mungu ataenda kutenda jambo jipya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, sio maneno yangu, nasema waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Na hilo litakuwa ni fungu lako katika jina la Yesu. Hilo litakuwa ni fungu lako katika jina la Yesu. Unapoendelea kujihusisha na majira haya ya kufunga na kuomba, haleluya, haleluya, Mungu ataenda kujibu maombi yako. Nasema Mungu ataenda kujibu maombi yako. Jehova Yesu asifiwe. Jehova Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba tuko katika siku za mwisho za maombi na kufunga katika mwili wa Kristo. Tupo katika nyakati za mwisho katika mwili wa Kristo. Kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 14 hadi 15, neno la Bwana nasema, wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Mstari wa 15 nasema, Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda wa bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Jehova Yesu. Sasa kwa hizi ni nyakati ambazo Kristo Yesu ameliagiza kanisa kufunga na kuomba. Haleluya. Moja ya kitu ambacho napaswa kukijua hususan unapokuwa katika mtembeo wako na Kristo ni kwamba kuna wakati unaomba ili upate majibu na upate majibu. Jehova Yesu. Sasa kama ni mtu ambaye una tamanio au una shauku ya kwamba Mungu apate kukutana na wewe, jambo la kwanza, Mungu unapomuomba huwa ajibu maombi. Kitu cha kwanza ambacho Mungu huwa anakifanya, huwa anaua tamaa. He kills appetite. Kama Mungu unapokuwa katika kumuomba akakujibu maombi, thank God, shukuru Mungu ya kwamba amejibu maombi. Lakini kitu cha kwanza Mungu ambacho anakifanya kwa mtu ambaye anapenda maombi, huwa anaua tabia. Kwa katika kitu ambacho mwanadamu au mwamini anacho experience katika kuomba ni kuona tabia au tamaa inakufa ndani yake, na kama hiyo tabia ikifa, utaona kuna jambo jipya linaanza kuchipuka. Jehova Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 43 mstari wa 19, tazama nitatenda jambo jipya nalo litachipuka. Haleluya! Maanake jambo jipya haliwezi kuchipuka bila kuwa umeapply mtindo mpya wa maisha yako kwa kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba kumekusudiwa katika kanisa la nyakati za mwisho tuweze kufanya hivyo. Marko sura ya 2 mstari wa 18 hadi 20. Kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 18 hadi 20. Neno la Mungu linasema, nao wanafunzi wake Yohana na Mafarisayo walikuwa wakifunga, basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Mstari wa 19, Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao? Haleluya. Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Mstari wa 20, hili ni agizo, lakini siku zitakuja Watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. So nyakati hizi ni nyakati za kufunga na kuomba. Unapokuwa katika kutembea na Kristo, mtu mwingine anasema, unajua pastor, mimi sina karama ya kufunga. Haleluya. Kufunga sio karama. Jehova Yesu asifiwe sana. Kufunga ni uchaguzi wa mtu mwenyewe binafsi. Na unapofunga kuna vitu ambavyo unaanza kuviendea. Jehova Yesu asifiwe sana. Namna hii haiwezi katoka, bali ni kwa kufunga na kuomba. Iko milima ambayo ipo kwenye maisha yako haiwezi ikawa tambarare kama haujajihusisha kufunga na kuomba. Jehova Yesu asifiwe sana. Namwona Mungu akienda kutenda hivyo katika jina la Yesu. Namwona Mungu akienda kukusaidia katika jina la uweza la Yesu Kristo. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni introduction. Sasa andika kichwa cha somo. Andika kuhusisha nguvu ya maombi na kufunga kwa ajili ya utawala. Kuhusisha nguvu ya maombi na kufunga kwa ajili ya utawala. Kuhusisha nguvu ya maombi na kufunga kwa ajili ya utawala. Zaburi ya 110 mstari wa kwanza hadi wa tatu, neno la Mungu linasema, Zaburi ya 110 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kwa hiyo ambao unaandika lazima uwe na spidi kidogo. Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kwa chini ya miguu yako. Mstari wa pili unasema, Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako. So nyakati hizi ni nyakati za nguvu, sio maelezo. It's the days of power. Ni nyakati ambazo unapaswa kujaza nguvu. Ni nyakati za udhihirisho na sio hadithi. Watu wanapaswa kujua umeokoka kutokana na nguvu ulizonazo. Unapokutana na mgonjwa, unapoweka mkono, haleluya, unaponya. Jehova Yesu asifiwe sana. Unapoona mtoto amechemka, ukiinua sauti yako, unapomaliza kuomba, mtoto anayo nafuu. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana tunayo majukwaa kama HBC, ni kwa ajili ya wewe kuinuka kiroho, ni kwa ajili ya wewe kujengea misuli ya kubeba nguvu za Mungu. Mstari wa 3 unasema, watu wako wanajitoa kwa hiari siku za uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu, tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Sikilize, unapokuwa na nguvu za Mungu hakuna kitu kinaitwa uzee. Sio kama unanielewa. Zaburi ya 92 mstari wa 10 hadi wa 15 inasema, na wakati wa uzee wako utatoa utungu. Okay, niweke vizuri. Na katika wakati wa uzee wako utatoa ubichi. Jehova Yesu asifiwe. Lakini hiyo yote inakuja kwa wewe kwa sababu wewe unajihusisha kufunga na kuomba. Haleluya. Haleluya. Pointi nyingine, siku za mwisho ni siku za kisasi. Siku za mwisho ni siku za kisasi. Watu tulio wengi tunatoka katika familia ambazo zina story, zina hadithi tofauti tofauti. Haleluya. Kuna mtu anatoka kwenye ukoo ambao wametamkiwa kwamba hakuna mtu ambaye atakayevuka miaka 50. Au huko nimeenda mbali. Wako watu ambao wametamkiwa kwamba hatavuka miaka 20. Jehova Yesu asifiwe sana. Na katika familia nyingi za Kiafrika umri kuanzia miaka 10 na miaka 20 au 18 anapoanza kujitambua na kuanza kujitegemea mpaka miaka 30 huwa ni umri wa kutatua matatizo ya kwao. Hawajui kupumzika. Litatoka hili na ingia hili, linatoka hili na ingia hili, linatoka hili na ingia hili. Jehova Yesu asifiwe sana. Na ndio maana watu Amefika miaka 40, kitu ambacho ni uongo. Kwa wewe ambao unatoka katika familia kama hizo, unawezaje kula mwezi mzima unakula, hakuna siku maalum ya kufunga na kuomba? Amen. Ukienda sokoni ukiona embe limekaribia kuiva, unamuuliza muuzaji, hivi limeiva kweli? Hebu nikatie upande mmoja nionje nione kama kweli limeiva. Jehova Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo tena unaona tango, kuna tango pale. Unamwambia hilo tango ni tamu kweli? Eh? Hebu mbona kama limenyauka, hebu nikatie nusu kidogo nione. Mpaka unatoka hapo umeshakula robo ya matunda ya yule muuzaji. Na ukifika nyumbani huna hamu tena ya kula. Umechoka. Hauwezi ukaomba, hauwezi ukasoma neno. Haleluya. Haleluya. Kwa nyakati za siku za mwisho ni siku za kisasi, lakini kisasi kinawezeshwa na maombi na kufunga. Ili Mungu ainuke alipe kisasi kwa waovu, kwa watesi wako, lazima uwe ni mtu mwenye kufunga na kuomba. Kuna watu watatu ambao wanapaswa kuwatizama kwa jicho la tofauti katika mwili wa Kristo. Kuna mtu ambaye yeye ana uwezo wa kuomba muda wowote. Akiwa kwenye kituo cha daladala anaomba. Sio lazima apaze kwa sauti, kwa sababu nguvu haiko katika kupayuka. Jehova Yesu asifiwe sana. Anaomba kwenye kituo cha daladala, anaposhuka anaomba tena, akifika ofisini anaomba tena. Amen. Mpaka anarudi nyumbani anaomba tena. Amen. Lakini kuna aina ya pili ya watu ambao wanaomba maombi ya muda mrefu. Amen. Unaweza ukamkuta kuanzia ile saa 6 mpaka asubuhi saa 12 anaomba. Haleluya. Lakini namna ya tatu, kuna watu wanaoomba maombi usiku wa manane. Wanaamuru. Unajua kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa mwanzo wa siku ni saa 6, na ndipo mwanzo ambapo unaanza kuumba vitu vyako. Unapokuwa umekosana na watu namna hiyo, usitafute namna, usitafute maandiko na kuanza kuyaposti posti kama namna ya kujitetea. Nenda kaombe msamaha. Hawa watu wakitamka kitu huwa kinakuwa. Haleluya. Na unapojihusisha katika majira haya ya maombi na kufunga, Mungu akuvishe vazi la maombi katika jina la Yesu. Haleluya. Kitabu cha Mambo ya Nyakati za Pili sura mstari ule wa 3, neno la Mungu linasema, Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu za watu kufunga katika Yuda yote. Mstari wa 12 inasema, Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazame kwako. Kwa hiyo unaona kisasi cha Mungu ni mpaka kimechochewa kwenye kufunga na kuomba. Taifa la Yuda walikuwa ni taifa dogo, lakini walikuwa wanakabiliwa na mataifa matatu yenye nguvu. Baada ya kujihusisha katika kufunga na kuomba, Mungu aliinuka na akalipa kisasi. Jehova Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu aweza akalipa kisasi pasina wewe kuwa umejihusisha katika kufunga na kuomba. Na kuna watu ambao wanaamini, mchungaji anafunga kwa ajili yangu. Kuna watu huwa wanawalipa ili wafunge kwa ajili yao. Hawezi kufanya kitu kama hicho na kikafanya kazi. Unapaswa kufunga. Haleluya, haleluya. Mwisho tunapoenda kuomba, mbinu zinazofaa katika kufunga, mbinu zinazofaa katika kufunga, mbinu zinazofaa katika kufunga. Namba 1, Ni lazima tuje kuungama na kusahau dhambi zetu. Mbinu zinazofaa katika kufunga. Namba moja, andika kwa haraka. Namba moja, ni lazima tuje kuungama na kusahau dhambi zetu. Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili nasema, lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimewaficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ukihitaji kufunga kwa faida, lazima uweze kuungama dhambi zako na kuzisahau dhambi zako. Jehova Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wameokoka wanaomba, lakini huwa kuna picha ya matendo ambayo waliyafanya kabla hawajaokoka, wanakosa ujasiri. Na ndio maana Biblia inasema kwamba na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri. Sasa ule ujasiri haupo kwa sababu ya zile picha za dhambi. Tunapoendelea na huu mfungo, kila namna ya adui anavyotumia mbinu kukudhoofisha ikaharibiwa mara moja katika jina la Yesu. Andika pia Zaburi ya 66 mstari wa 18 kwa faida yako. Zaburi ya 66 mstari wa 18. Haleluya. Kama ningaliweza maovu moyoni mwangu, Bwana asingenisikia. Haleluya. Jehova Yesu sasa, usijitahidi kuacha dhambi. Muombe Mungu akuwezeshe uache dhambi. Jehova Yesu sasa, hauwezi ukaacha dhambi, ni mpaka uwezeshwe kuacha dhambi. Jehova Yesu sasa, hauwezi ukasema mimi nitakuwa mtakatifu, ni mpaka Mungu akufanye kuwa mtakatifu. Haleluya. Hakuna aliye mtakatifu, lakini tunamtumikia Mungu kuelekea utakatifu. Haleluya. Haleluya. Mbinu nyingine, kataa kukwazika katika Mungu. Kataa kukwazika katika Mungu. Zamu ile ulipangwa kufagia, mtu mmoja akakwambia umuone, basi umekwazika, ufagii tena kanisa. Jesus, usikwazike katika Mungu. Amen. Haleluya. Peleka mahitaji yako mbele za Bwana. Baba na Mungu uketie mahali pa juu, na kuja mbele zako wakati na majira haya Bwana, tukiomba neema yako kufunga na kuomba katika majira haya ya siku hizi nne Bwana, ambapo Bwana kama viongozi ni siku yetu ya pili, katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunaomba neema yako Jehova, naomba neema yako Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo, naomba neema yako Bwana, naomba neema yako Jehova, katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu ninaomba neema yako Bwana ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu Kristo. Majira haya Bwana ukaniwezeshe, majira haya Bwana ukaniwezeshe katika jina la uwezo la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu naomba ukaniwezeshe, naomba ukanitie nguvu katika jina la uwezo la Yesu Kristo. Rikapakatoza, rikapariane, rikoshakatoza, rikapakataria, mandeleboza, rikashakataria, rikapakatoza, aruka pariane. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu naomba neema yako Bwana ya kufunga na kuomba majira haya Jehova ukaniwezeshe, majira haya Bwana ukaniwezeshe, majira haya Bwana ukaniwezeshe. Rikapakatoza, rikapariane, rikoshakatoza, mandeleboza, rikapakatoza, rikashakatoza, rikapakatoza, mandeleboza, rikoshakatoza, mandeleboza. Inua sauti yako na uombe, inua sauti yako na uombe, inua sauti yako na uombe, inua sauti yako na uombe. Rikoshakatoza, rikapakatoza, rikapariane. Baba yangu, Baba yangu, ukaniwezeshe. Baba Kataria, Riko Shakatosa Mandelibosa, Rika Pakataria, Ayabakataria, Yebeketekete, Rika Pakataya, Ikepeketaria, Rika Pakatosa Mandelibosa, inua sauti yako na uombe, Yekapakataria, Ayabakataria, Rika Pakatosa Mandelibosa, Rika Pakatosa, Arima Mandelibosa, Riko Shakatosa, Rikapakatosa, Rikoshakatosa mandelebozia, Rikapakatosa mandelebosa. Inua sauti yako zaidi, inua sauti yako zaidi, inua sauti yako zaidi, inua sauti yako zaidi. Mwambie Bwana.